Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwantumu Zodwa, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Kama tunavyofahamu, siku mbili tatu zilizopita spika wetu alikuwa anagombea urais wa mabunge duniani IPU, ambayo walikuwepo wagombea wanne na yeye ameibuka kidedea. Kwa hiyo sisi kama utamaduni wetu wa Tanzania, kama utamaduni wetu wa Afrika, tumeona tuje tumpokee hapa kwa maana ya kumlaki, tuendelee kumtia nguvu, tuendelee kumpa moyo, kwa sababu ushindi wake umekuwa faraja kubwa kwetu wa Tanzania, lakini pia umeleta hamasa kubwa kwetu pia. Lakini pia hatuna wasiwasi hata kidogo na Mheshimiwa Tulia Ackson, kwa maana nafasi hii anaiweza, uwezo wake ni mkubwa, amekuwa akifanya vizuri katika nafasi zote ambazo ameaminiwa. Lakini pia imetupa hamasa zaidi, hasa sisi wabunge wanawake pia, kuona kuwa wanawake tunaendelea kuaminiwa, lakini pia kuona wanawake tunaendelea kuweza kushika nafasi mbalimbali. Lakini pia kupitia ushindi huu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu pia yeye amekuwa na sapoti kubwa sana kwa maana ya kupelekea ushindi huu wa Dr. Tulia Ackson kwenye mabunge yale ya IPU. Asante, nashukuru.
Mheshimiwa, wewe umefanya kazi na Mheshimiwa Spika, hebu tuambie dunia itegemee nini hasa kutoka kwa Mheshimiwa Tulia pengine, na kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka unajua kabisa kwenye engo hii Mheshimiwa Tulia yuko vizuri?
Mheshimiwa Tulia ni mtu mwenye misimamo, ni mtu ambaye huwa hatetereki. Bahati nzuri au bahati mbaya, mimi Tulia niko naye karibu sana kama dada yangu, na hata pale bungeni watu tunakaa kiti cha jirani, akiwa aongozi, wakati ule akiwa aongozi bunge watu tuko jirani. Kwa huwa tunaongea sana na huwa anatushauri sana. Dr. Tulia ni mlezi, ni mshauri, lakini ni mtu mchapakazi. Kwa hiyo tunategemea kwenda kufanya makubwa pia kwenye nafasi hii.
Mheshimiwa Mwantumu, nilikuwa nikuulize hapo hapo, huwa mnakaa kiti cha hapa na hapa, pengine alikudokeza kwamba ataenda kugombea au ilikuwaje? Kwa sababu wewe ndo jirani yake pale, huwa mnazungumza sana, amekudokeza pengine kwamba bwana, uchaguzi huu unaenda kugombea bunge la IPU?
Hapana, hakutudokeza mara ya kwanza, lakini baadaye alipotia nia alitushirikisha, kwa sababu mara nyingi Dr. Tulia watu tuko naye. Mimi toka nimeingia bungeni nilikuwa nashirikiana kwa karibu sana na Dr. Tulia, hata wakati anagombea pia nafasi ya uspika pia ni mtu wangu wa karibu sana, na mara zote hata anapofanya pia, kila mwaka huwa anafanya mashindano kule Mbeya ya Tulia Marathon, mara zote huwa anashiriki yale mashindano kama kuendelea kumpa nguvu na support. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu kiasi. Kwa hiyo ni mtu mzuri.
Mheshimiwa Mwantumu,
Sisi pale watu tunamuita dada mkubwa, na kiukweli huwa anatuongoza vizuri.
niambie pengine Mheshimiwa Mwantumu, wewe lini alikwambia na ilikuwaje sasa siku anakuambia bwana, mimi naenda kugombea, kama unakumbuka pengine?
Sisi alituambia baada ya kutoka kwenye vikao vile vya mabunge yale ya Afrika ya Maziwa Makuu, ndo rasmi alikuja kutuambia kuwa anagombea hii nafasi, ametia nia. Kwa hiyo sisi tukaendelea kumwombea. Na hata juzi kabla ya uchaguzi pia tulifanya maombi, lakini pia kuna wengine tulifunga kwa ajili yake, na tulikuwa tunaendelea kumpa nguvu na hamasa, ijapokuwa hatukwenda kule kumsaidia, ilikwenda timu ya watu wachache kwa sababu kamati za bunge zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo isingewezekana wote kuacha majukumu ya kibunge kwenda kule. Kwa hiyo alikwenda wenzetu wachache, na pia tunawashukuru sana, wamefanya kazi nzuri, wamekuwa naye karibu toka siku ya kwanza wanakwenda mpaka siku ya mwisho ya ushindi. Tunawashukuru pia wenzetu ambao wamekwenda kumsaidia Mheshimiwa Spika.
Neno la kumwambia Mheshimiwa Spika sasa wakati huu ambapo ni rais wa bunge la IPU.
Sisi tunaendelea kumwambia tu aendelee kuchapa kazi, aendelee kuchapa kazi, aendelee kuwa Tulia yule yule. Sisi tunamjua Tulia ni mtu wa kujichanganya, sio mtu wa kupandisha mabega. Kwa hiyo tunategemea atakuwa vile vile alivyo.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naitwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini mkoani Katavi.
Spika wa Bunge, lakini kwa nafasi aliyopata hivi punde Rais wa mabunge duniani. Mimi binafsi nimepokea jambo hili kwa bashasha kubwa kwa sababu zifuatazo. Moja, ameiheshimisha nchi yetu, amejiheshimisha yeye mwenyewe binafsi, lakini imeonyesha kwamba anaweza. Na kwa swala hili tusilichukulie kwa wepesi. Leo wakati wanasema rais huyu ametoka Tanzania, watu wangetamani kujua Tanzania iko wapi. Kwa hiyo hilo tu tosha limefanya tusomeke duniani. Kama ni bendera, kwa kupitia Mheshimiwa Tulia ameipeleka kileleni. Na niseme tukimzungumzia Tulia Ackson, maana yake hatuwezi tukamwacha kando rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye kama mama, kwa kuwa kiongozi wa nchi hii, pia ametujengea imani. Kwa hiyo watu wengine haya yote wakiyachukua kwa jumla yake, wanatuleta kwenye sura kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo mimi katika hili niendelee kushukuru, lakini muombee kwa mafanikio haya makubwa. Upande wa pili, sisi kama nchi tunakwenda kuneemeka na fursa hii.
Mheshimiwa Kapufi, tuliona bungeni watu walikuwa wanazungumza, Mheshimiwa Kingu alikuwa akisimama, jambo ni moja tu. Hebu niambie experience ikoje ya kufanya kazi na Spika Tulia, na pengine dunia sasa itarajie nini kutoka kwa Spika Tulia?
Mimi moja kubwa niseme, kufanya kazi na Mheshimiwa Tulia tutarajie makubwa, kwa sababu nimesema moja ni uwezo binafsi. Mimi nimekuwepo kwenye bunge hili, hii ni awamu yangu ya pili. Hata ilipokuwa inatokezea mada nzito, alikuwa na nafasi ya kuturudisha kwenye reli. Kwa hiyo kama yeye binafsi, kwa uwezo wake binafsi, amekuwa akijenga hoja, na kwa uwezo wake wa elimu ya sheria imekuwa ikimfanyia wepesi kujua nini afanye, nini asifanye. Kwa hiyo mimi naamini tumempata kiongozi ambaye kwanza anajitambua, lakini kwa uwezo binafsi, uwezo wa elimu yake atatusaidia na ataisaidia dunia katika changamoto ambazo zinakumba hasa mabunge haya ya dunia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.